Baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kutupilia mbali rufaa ya mfanyabiashara Al Masoud ya kupinga uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliyompa ushindi msemaji wa Yanga Haji Manara katika kesi ya madai kuhusu Perfume. Rufaa hiyo namba 321 ya mwaka 2021 imetupiliwa mbali jana Julai 11, 2022 mbele ya Jaji Mango na kumpa ushindi Haji Manara, ambapo katika rufaa hiyo Al Masoud aliwasilisha hoja kuu nne, lakini Jaji Mango alisema hoja hizo hazina mashiko na anazitupilia mbali. Katika shauri hilo Haji Manara aliwakilishwa na wakili Claudio Msando. Awali katika kesi hiyo ambayo ilifunguliwa mahakama ya Kisutu, Abu Al Masoud alidai kuwa na mkataba na Haji Manara katika usambazaji wa perfume iitwayo De La Boss, ambapo Manara na wenzake wawili Beatrice Ndungu na Pam General Supply walishtakiwa kwa kupokea perfume hizo bila kuzilipia. Hivyo mfanyabiashara huyo alitaka fidia ya shilingi milioni 83.3 za Kitanzania. Sasa hatimaye siku ya leo msemaji huyo wa klabu ya Yanga amekuja na kuposti kupitia mtandao wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo baada ya kupata ushindi huo. Nikinukuu maneno ambayo Haji Manara ameandika, amesema, ameanza na neno alhamdulillah, kisha akaendelea, asante mahakama zilizopo kutenda haki, shukrani mawakili wangu akiongozwa na mdogo wangu, akamtaja hapo Cloud Msando, asanteni familia yangu kwa kuendelea kunipa nguvu hata pale ninapokuwa msambweni. Ni kesi iliyofunguliwa toka mwaka 2019 katika mahakama ya Kisutu na baadaye kwenye mahakama kuu, na alhamdulillah kote huko nimeshinda. Ni kesi iliyofunguliwa mahsusi kuharibu heshima na utu wangu. Kiufupi, niliyepaswa kulipwa kwa jina langu kutumika ndio niliyofunguliwa kesi ya kudaiwa. Mdai alikuja na wazo la kutengeneza perfume kwa jina langu la De La Boss, kisha ataisambaza sokoni na baadaye kunilipa asilimia 30 ya faida. Kilichonishangaza, wiki moja tu baada ya uzinduzi pale Hyatt Kempinski Hotel akaenda kunishtaki. Kilichonisaidia ni mkataba wa kimaandishi baina yangu na yeye kupitia kampuni yake. Haji Manara akaendelea kwa kusema, niwahusie ndugu zangu, msimwamini mtu. Saini naye makubaliano kwa mkataba wa kimaandishi kwa biashara yoyote ile. Leo ningekuwa nimeshindwa kesi hii kukosa mkataba wangu ambao upo very clear, ukinielekeza wajibu wangu ni kuitangaza perfume kupitia platform zangu na kukubali jina langu la De La Boss litumike. Asanteni wote kwa dua zenu na wale waliokuwa wanaielezea sivyo ndivyo hii kesi ili nishafuke katika jamii, nimewasamehe. Ili neno nimewasamehe akaliandika kwa herufi kubwa kabisa. Alafu akaendelea kwa kusema, nilijua itafika siku jina langu litasafishwa kuhusu hili jambo. Binadamu wakati mwingine hutoa hukumu katika jambo wasilolijua undani wake, ila mimi nao wajibu wa kuwasamehe, cause na mimi pia namkosea Mungu katika mambo mengine kama tulivyo wanadamu wote. Mola wangu atanisamehe vipi kama mimi siwasamehi walionikosea? Haji Manara akaendelea kwa kusema, hata yule bwana aliyekuwa na cheo kikubwa na aliyekuwa nyuma ya hii kesi nimemsamehe, cause Mungu tayari keshanilipia. Akamaliza kwa kusema, kuhusu mlalamikaji nitaongea na mawakili wangu nini tufanye baada ya uamuzi wa jana wa mahakama kuu. Alafu akamaliza kwa kusema shukrani, akaweka na emoji za makofi, makofi pale na chini akaweka emoji za makombe matatu. Sasa sijui ndo ya Yanga hayo makombe matatu. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224 au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.